Bana mtazamaji wa Biomedia, mimi wananiita Official Rose D na ni mhabarishaji msanoaji kupitia Biomedia Channel sehemu pekee ambayo utakutana na mimi, si ndio? Leo tunamdondokea bidada Hamisa Mobetto pamoja na Vanessa ambaye huyu alizaa na Aziz Ki. Vita yao yazidi kuwa kubwa. Vanessa anatoa onyo, hataki kuzungumziwa. Kwani mambo yamekaaje? Unaambatana na mimi katika kufahamu hili mpaka tamati, si ndio? Bana, hili linakuwa ni gumzo jipya ambalo linaibuka katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya mwanamke ambaye anadai kuzaa na nyota wa klabu wa zamani Young African Stephane Aziz Ki, lakini pia ambaye anakipiga sasa hivi kule Wydad Casablanca, unaweza kumuita Ki Azizi. Anatoa onyo kali bidada Vanessa kwamba anaonesha kukerwa na baadhi ya watu ambao wanaingilia maisha yake binafsi. Na kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, mwanamke huyo ambaye kwa muda mrefu amekuwa akihusishwa kimapenzi na star huyo wa Yanga wa zamani, lakini sasa hivi Wydad Casablanca, anachapisha ujumbe wenye maneno mazito akionekana kuzungumza kwa uchungu sana kuhusiana na watu ambao wanajaribu kumchafua au kuingilia maisha yake. Ingawa sasa hakumtaja moja kwa moja Aziz Ki katika ujumbe wake, lakini mashabiki wengi wamehusisha maneno hayo na mchezaji huyo kutokana na historia ya wawili hao. Na katika ujumbe wake huo ambao aliandika Vanessa Kashora, alionekana wazi kuonya watu ambao wanatumia jina lake vibaya au kumsema vibaya pengine mitandaoni, akisisitiza kuwa maisha yake ni ya kwake na hayatamvumilia mtu yeyote kujaribu kumpa maelekezo au kumhukumu kwa maamuzi ambayo anayafanya. Nipite na nukuu tu ya Vanessa, anasema watu wajifunze kuishi maisha yao. Si kila jambo linahitaji maelezo, si kila mtu anatakiwa kuelewa sababu ya maamuzi yangu. Anaandika katika ujumbe ambao unasambaa kwa sana sasa hivi mitandaoni. Lakini mara tu baada ya chapisho hilo bana, maoni yamegawanyika mitandaoni. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wamemtetea mwanamke huyo akisema ana haki ya kujibu maneno ya kejeli anavyopokea, huku wengine wakimlaumu kwa kile walichokita kwamba ni kutafuta kike kupitia jina la mchezaji mkubwa kama Aziz Ki. Jamani, Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa kimataifa wa Burkina Faso, ikiwa ndo nyumbani huko Burkina Faso, hajawahi kujibu waziwazi tuhuma au mazungumzo ambayo yanamuhusisha na mwanamke huyo, ingawa picha na video kadhaa pia zimewahi kuvuja zikionyesha uhusiano wao wa karibu kati yake na bidada Vanessa. Right now mchezaji huyo anaendelea na majukumu yake ndani ya klabu ya Wydad Casablanca ambayo ipo kwenye maandalizi ya kuendelea kufanya vyema sana. Lakini pia wakati huo mashabiki wanaendelea kufuatilia kwa karibu sakata hili ambalo linazidi kuvutia hisia za watu wengi mitandaoni. Lakini pia right now bado haijafahamika kama onyo hili litakuwa na mwendelezo ama litalazimika kuwa la kimya kimya. Lakini bila shaka basi limeonya namna ambavyo maisha binafsi ya wachezaji wakubwa nchini yanavyoweza kuwa chini ya uangalizi mkubwa pia wa umma. So mambo yako hivyo, unaweza kuangalia nani anamzungumzia sasa, maybe inaweza ni mke mwenzake Hamisa Mobetto. Anyways, utaandika maoni yako katika hili nami nitaweza kuyapitia next video kwa uzuri kabisa, kujua ulikuwa na yapi pia kuzungumza nasi moja kwa moja. Till next time mtazamaji, bye bye.